Vijana tujue gava.
Gava ni yetu.
Gava ni yetu.
Vijana tujue gava.
Gava ni yetu.
Gava ni yetu.
Vijana tujue gava.
Gava ni yetu.
Gava ni yetu.
Sababu tumeona viongozi wa one term, especially Sifuna ambaye hapo kwa one term na yeye ndio kiongozi, anasema ati Mluya hawezi ishi mahali kuku hawezi kaa. Sasa mtu kama huyo Sifuna, wewe pia tunakuita ukuje kwa hii mkutano ili tukufanyie civic education. Yes. Saa hii unapata mtu kama James Aggrey Orengo. Yeye anapigana na Gladys Wanga Homa Bay, na yeye amewacha kaunti yake huko Siaya. Sisi watu wanakufa huko na hata hatuna hospitali. Kitu ametujengea maana ni mochari.
Yako Bungoma.
Na mochari utakufa na hatuna hospitali. So unakufa unapelekwa pale. Mtu kama Kalonzo Musyoka alipata uongozi Kenya akajenga jela. Jela Wabukusu na Wajaluo ndio wamefungwa pale. Unaona? Matiang'i, Fred Matiang'i alipata nafasi nzuri hapa Kenya. Akakuwa kwa education, akabadilisha basi za shule zote ni yellow. Akakuwa kwa polisi, mapolisi wetu akabadilisha uniform. Sasa hivi mapolisi wote wa Kenya wanavaa kama makanjo, kama watu wa traffic police. So hao ni viongozi ambaye wanasema one term kama wajui Ruto amefanya nini. So mimi naomba Matiang'i, Kalonzo Musyoka, hiyo jela umejenga hiyo si development. Naomba nani Sifuna, huyu mwenye anasema Mluya hawezi ishi mahali huko hawezi kaa.
Jengewa mochari.
Na waomba James Aggrey Orengo, hiyo mochari yako yote, kujeni Sunday mfanyiwe civic education na kijana supavu, kijana mwenye ako na wisdom kuliko knowledge, anaitwa Nywele Sos, ako hapa Bunge la Mwananchi. Vijana tujue gava,
Gava ni yetu.
Gava ni yetu.
vijana tujue gava,
Gava ni yetu.
Gava ni yetu.
vijana tujue gava.
Gava ni yetu.
Gava ni yetu.
Sisi tuko hapa na sisi ni watu wa two term, diehard wa two term. Mimi venye mnaniona hapa, mimi kwa majina mimi ni Nywele Sos, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Supporter number 1 wa William Samoei Ruto Odhiambo. Mimi Raila Amolo Odinga aliniwacha kwa two term and that's why bado tunajaribu kutafuta vitu mpya mpya ambaye inaweza fanya vijana na Wakenya wote wapigie William Samoei Ruto kura zao zote kwa debe moja. Sababu tumekuja kugundua watu wa opposition hawana nia mzuri na sisi na hawana agenda. Kazi yao tu ni kututusi na kutusi William Samoei Ruto. Sasa tumesema tunataka kutembea Kenya kwa kila bunge la mwananchi, kila mahali penye vijana wako, tukiwafanyia civic education, tukiwaambia ya kwamba Ruto anafanya affordable, affordable inaweza tusaidia namna hii. Tunawaambia ya kwamba Ruto anajenga barabara, barabara inaweza tusaidia hivi. Ruto amechukua pesa ameweka kwa mambo ya nini, mambo ya health inatusaidia aje, mambo ya SHA, vitu kama hizo, vitu zenye Ruto amefanya. Kwa hivyo hii ndio kwa maana tumekuja na hii slogan ya vijana tujue gava. So vijana tujue gava, tunatembea kwa kila county hapa Kenya, counties 47 hapa Kenya, tukifundisha ya kwamba vijana, kwa sababu tumekuja kurealize kuna vijana ambayo wanasema Ruto one term kwa sababu hawajui Ruto amefanya kazi gani. Sababu mtu ako na simu ya lipa mdogo mdogo. Sasa zile Ruto amesema kitu mzuri, yeye hajaona kwa sababu simu ilikuwa imekata. Sasa watu kama hao, kuna watu huko nyumbani wenye hata hawana simu ya smartphone. Wamama wetu hawana simu za smartphone. Hao watu hawajui Ruto amefanya nini na wana TV. So tunataka kuchukua hii initiative ya kutembea Kenya mzima kwa 47 counties tukifundisha watu ya kwamba watu wajue kazi yenye William Samoei Ruto amefanya, ndio kwa maana tunasema Ruto two term. That's why tumekuja na hii slogan ya vijana tujue gava. Na tukishafundisha vijana tujue gava, unatujibu gava ni yetu. Ukishajua kazi yenye Ruto amefanya. Sababu mimi kulingana na mimi na feel like Ruto amefanya kazi mingi sana, amefanya wonders within 4 years. Kazi yenye hakuna president amewahi fanya. Sasa hii within 4 years affordable kila county iko juu. Sasa hii within 4 years Talanta Hela kila county iko na stadium mzuri yenye watu wa Gor wanaweza chezea. Within 4 years Ruto amejenga mabarabara. Sasa hii Ruto anataka ku launch, juzi alisha launch mambo ya SGR inatoka hapa hadi Busia. Kwa hivyo tunaambia Ruto, wewe zidi kufanya kazi na sisi pia hapa kwa ground tunataka vijana wa join hii vijana tujue gava. Tunataka vijana wa join vijana wengi kwa sababu tunataka vijana wakuwe wengi. The more tuko wengi, the more tuna spread injili ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo leo tuko hapa kuwatangazia ya kwamba on Sunday next week tuko na launching. Tuko na launching ya vijana tujue gava. Na hii launching tutaifanya Jacaranda Grounds. Kwa hivyo tunaalika watu wote wa two term hiyo siku muhudhurie pale Jacaranda. Na this is the right time. Tunataka sisi pia viongozi wenye huwa tuna support hapa kwa two term, nyinyi pia it is high time mtusaidie, kwa sababu tunataka hiyo kukua present kwenu pale Jacaranda itatusaidia pakubwa sana. Na sisi pia hapa tuko na budget ya kwamba hiyo siku lazima tuweke tent, lazima tukuwe na PA system, lazima tukuwe na maji ya kunywa pale na vitu mingi. Kwa hivyo tunaomba viongozi na wale wa Kenya wenye pia wana feel like wana support William Samoei Ruto. Unaweza tu support financially ama unaweza tu support wewe mwenyewe ukitokea ukikuja kwa ground. Ukitaka kutusaidia financially, tuko na till number, tumetoa till.
Unatuma tu pesa kwa till number, kwa sababu hiyo till ni yetu si wote. Till ni 43 60 467. Hiyo ni till number. Ukituma pesa hapo inatoa Kennedy Ochieng. Hiyo ndio jina ya Nywele Sos, real name. Na ukitaka kukuja hiyo siku, kama we ni MCA, governor, MP, women rep, nini, senator, vitu yote, hata president, unanipigia kwa namba yangu, alafu nakubukia hiyo siku, najua ya kwamba mgeni fulani fulani anakuja, kwa sababu ukikuja tu abruptly hatutakupanga vizuri. So tunataka utupigie, utuambie Nywele Sos nakuja, so security itakuwa tight na kila kitu utapata kiti yako imepangwa pale, na tunataka kila kiongozi mwenye anakuja a communicate. Namba yangu ni 0701 708235. Hiyo ni namba ya Nywele Sos mwenyewe, unanipigia hapo ndani na niambia mimi ni mheshimiwa fulani fulani na nakuja hiyo siku. So nakuwa na hiyo nini yako, programu yako kwa kichwa yangu na kupanga kulingana venye na kujua. So hiyo siku naomba watu wa two term, viongozi wetu wote mchip in kwa hii maneno, kwa sababu mimi najua hii maneno sahi niko na registration yangu sahi, tuko na vijana 200 na still bado vijana wananipigia, vijana wamenipigia Eldoret, Nakuru, vijana wamenipigia kutoka Kitengela, Kisumu na Siaya na Busia, wanataka kujoin hii kitu. Kwa hivyo vijana wana join hii group, na sasa hii tunataka kufungua Facebook page kwa sababu tumefungua WhatsApp na WhatsApp inachukuanga maximum of 1000 people. Kwa hiyo tunataka kufungua Facebook page ndio vijana wakuwe wengi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana siku ya leo watu wote hii Kenya mwenye anataka kujoin Vijana Tujue Gava. It is high time ujiunge na sisi ili tutembee pamoja to spread injili ya William Samoei Ruto. Yes.
Kata hii. Kata hii. Sana, asante sana. Vijana tujue gava.
Gavani yetu.
Gava ni yetu.
Vijana tujue gava.
Gava ni yetu.
Gavani yetu.
Asante sana. Mimi langu jina ni Joseph Asamba. Na sisi tuliketi chini na wenzangu tukafikiria, tukaona ile kazi ambayo President William Ruto anafanya Kenya hii, tukaona ya kwamba mambo ambayo hayajawahi fanyika Kenya hii for the past 60 years, President William Ruto ametimiza within 4 years. Na tumekaa chini tumeona ya kwamba ikiwa tunaweza poteza President William Ruto next year, my friends, tutakaa tena miaka zingine 60 ndio tufike mahali ambapo Ruto ameweza kutufikisha.
Yes.
Na tumepata ya kwamba kuna shida moja ambayo vijana hawajui ama Wakenya hawajui, ni kwamba ile kazi ambayo William Ruto anafanya hawaelezewi vizuri. Na tukakaa chini tukasema kwamba sisi kama vijana wa two term, kule juu inaitwa broad based government, yani ODM na UDA. Na vijana wa UDA katika bunge la mwananchi tumekaa chini tukasema kwamba tutengeneze kitu ambayo inaitwa two term network. Hii two term network ni combination ya UDA na ODM katika serikali yetu. Tunaongea lugha ambayo ni lugha ya kuendelea. Kwa hivyo tumesema ya kwamba tutaanza kazi ya kuhamasisha vijana kote nchini. Tutatembea katika kaunti zetu zote 47, tutatembea katika mabunge zetu zote ili tu meet watu kwa ground, tuwaelezee ile kazi mzuri ambayo President William Ruto ameweza kufanya Kenya hii, kuanzia kwa affordable housing, kuja kwa sporting activities, unakuja kwa irrigation, unakuja kwa agriculture yote kwa ujumla. Ruto amerudisha cane farming in Western Kenya. Saa hii sukari ambayo tunatumia ni yetu ya hapa, barabara zinajengwa, railway zinajengwa, masoko zinajengwa, mahostels zinajengwa, hospitali zinajengwa, mashule zinajengwa. Kwa hivyo kazi ambazo tunaona President Ruto anafanya, tunaona ya kwamba ni kazi ambayo tukimpatia miaka zingine 5, Kenya itakuwa Singapore venye mwenyewe anasema. Kwa hivyo tumejitolea, tumesema ya kwamba tunaanzisha two term network of Kenya ambayo nia yake kuu ni kuhamasisha vijana jinsi vile serikali inavyofanya kazi. Kwa hivyo hii two term network tutafanya launching siku ya Jumapili. Jumapili ijayo tutakuwa na launching. I think itakuwa tarehe 2. Jumapili ya tarehe 2 tutafanya launching, official launching ya Two Term Network. Na hii launching itafanyikia Jacaranda Grounds. Na katika budget yetu ya kufanya hii launching kuna mahali ambapo tumelemewa kidogo. Sisi kama wenye hii program tumelemewa kidogo, na tunaomba supporters wetu wa two term, well wishers, supporters wote wa two term, wale wote ambao ni aspirants ama elected leaders, na wale supporters wa two term wote, na wale ambao wanaona kazi ambayo William Ruto anafanya, wote tunawaomba ya kwamba musponsor hii kitu to launch, ili tuanze officially mikutano zetu katika counties zetu zote 47 hapa nchini. Tuko na till number, na hii till number yetu ndio at least tunapata mchango kupitia kwa watu fulani fulani ili tuweze kugharamikia ile budget ambayo tuko nayo.
Till number yetu ni 4360467. Till number ni 4360467. Na kwa wale ambao wanaweza penda, kwa sababu tunataka watu wote waweze kuhudhuria ile, kwa sababu hiyo launching itakuwa kubwa sana pale Jacaranda Grounds Jumapili tarehe 2. Wale wote ambao wanataka kuhudhuria, tafadhali piga hii namba. Tunataka wote aspirants, elected leaders and unelected leaders, na wote ambao ni wa two term, hata president, deputy president, mawaziri, senators, governors, women rep, MPs na MCAs, mkuje mufike ili tuweze kulaunch hii kitu kwa pamoja. Na kama unataka kufika Jacaranda hiyo siku, unaweza piga nambari zifuatazo: 0701 7082 35. Kwa wale ambao unataka ufike, unataka upige simu consult, ni 0701 70 82 35 ama 0713 465 145, 0713 465 145. Hivyo mtatufikia vizuri na tuweze kuwapanga mapema ili hiyo launching pia nyinyi mkuwe part of it. Thank you very much.
Ya, yangu yenye ningetaka kusema, vijana tujue ngava.
Gavani yetu.
Gavani yetu.
Vijana tujue ngava.
Gavani yetu.
Gavani yetu.
Kuna vitu zenye tumekuja kugusia hapa, vitu za maana sana kwa future ya Kenya yenye ijayo. Kwa vijana wenye wanakuja kuona after government ya 2032. Juu Ruto akishatoka tunataka tuone wale mapresident wenye atamfuata kama wata access kufanya chenye Ruto amefanya. Juu tumejaribu kuangalia wale mapresident wenye tumechagua tu hata wawili. Tumejaribu kuangalia Bwana Kibaki, tumejaribu kuangalia Uhuru Kenyatta, tuangalia Ruto amenja hata ukicombine 20 years ya mapresident wawili, huwezi linganisha na 4 years ya William Ruto. So tumeona sisi wale vijana ambao wanaosema one term wanatumika vibaya. Tuko na nafasi ya kwenda kuelimisha, kuonyesha Ruto amefanya hii, ametekeleza hii, amefufua hii, amefufua hii, ama amepata ile ikiwa imekufa akachukua ina hii, akaweka ikakuwa sawa. Kitu ya pili, kuna watu ambao wanaopinga serikali na wanaona vitu zenye serikali inafanya wanasema ni ukweli. Juu mimi kuna kitu nasemanga, iwapo utasikia kiongozi akisikia akisema kama mambo ya affordable imejengwa na anakubali anasema kweli Ruto imejengwa. So that means hana kitu ya kukosoa Ruto. Sisi wale vijana wanao support Ruto, vyenye tumetoa slogan yetu, tunataka tutembee Kenya mzima. Na ili tuweze kutembea Kenya mzima, tunahitaji vitu mingi sana. That is why tumekuja kwa wale masupporters wa serikali. Aidha wako ODM, aidha wako UDA, wote wako hiyo yenye Raila alituacha tukua pamoja. Tunaomba hivi. Mtufikie, mtupe support yenu. Ikiwezekana mko na ma PA wenu, viongozi wenye tunaomba usaidizi. Before Sunday ifike, next Sunday ifike, tunaomba waanze kutupigia simu ili tujue venye tutawapanga. Kwa sababu mkituambia venye mnakuja, tutajua venye tutapanga security yetu, kwa sababu mkutano wenye kuna viongozi wengi nataka security more kwa wingi. So tunaomba kama watu kama Oscar, naona akina Oscar Sudi wakihubiri injili ya vijana. Sisi tumejitolea Bwana Oscar. Ita wale viongozi wa Kenya Kwanza wewe ukiwaongoza wewe, tukuonyeshe vyenye tunataka kupiga injili. Injili tunataka tuipige Kenya mzima. Sio lazima hata tuende bunge, tunataka tuende vijijini. Vile mama tuonyeshe mtu amefanya hii. Tunataka kuenda kwa mambo ya hospitali, tuende kwa SHA inafanya ama ifanyi. Hiyo ndio kitu tunataka tuhubiri. Hatutaki propaganda ya kupiganisha wa Kenya 2027. Kwa sababu 2027 hii Kenya itabaki kuwa yetu. Juu wale wanahubiri injili ya kusema one term, hata hao viongozi wenyewe wenyewe tumewasikiza hawana idea, hawana mawazo, hawana any plan kwa hii Kenya. So tunataka tuangalie hii plan ya William Ruto kwa sababu tumeiona na macho. Ruto kwenye ametoa Kenya, my friend. I think tungepata ma president kama hawa wenye walitutangulia kama watatu hapa kutoka tuko tu. Kenya sasa ingekuwa kama Singapore. Unasikia mtu anapinga anasema Kenya haiwezi kuwa kama Singapore, lakini hana plani ya venye Kenya itakuwa. So tunamuuliza wewe unasema hii ya Ruto ya Singapore itawezekana, lakini yako ni gani? So that is why tunachukua jukumu ya kusema kama vijana lazima tutembee Kenya mzima kuonyesha chenye Ruto amefanya. Sasa ukikuja Nairobi, mfano sasa tuko Nairobi, wenye walikuja Nairobi 2013 mpaka 2022 wakikuja sasa wanapotea. Sasa Nairobi ni mataa yale ya account travel huko Uingereza, my brother. Ukienda tu ni kumulikwa, ukienda kila pahali cameraman yako. Niulize wa Kenya wale ambao mko Nairobi swali. Swali moja tu nataka kuulize. Mmeiona mtu akipigiwa picha kwa takataka? Sasa hii CBD mzima watu wanachukua na makamera bwana. Vitu tunaona watu Italy wakipigiwa, watu wa Mandemu wanaenda Saudia, wale wanatoka hapa Kenya wakienda wanapigwa picha. So tumeomba usaidizi wenu na tunataka tuwasomee na hii till. Hii till tumekuja nayo ili mtupe usaidizi. Mwenye ataweza afike, mwenye ataweza atutumie.
Na mwenye ataweza hata kufika afike. Till yetu ni 436 046 7. Narudia tena 436 046 7. Ukituma itatoa jina Ken. Na tuko pamoja, usijiulize mbona inatoa jina ya mtu individual. Tuko hapa kuaminiana kwa sababu hata Sifuna alitoa yake yenye inatoa Sifuna na ako na viongozi wengi. Hata sisi tuko na kiongozi wetu ambaye tunaita ni Ken. Ndiye alifikiria India. That is why tunasema hapa tunamsupport hii till haina saka yoyote. Tutafikia vijana pesa ikifika hapa. Haya, ukitaka kukuja kuhudhuria mkutano, kuna namba yenye utapiga 0701 70 82 35. Narudia tena 0701 70 82 35. Yangu ni hiyo.
Okay, tukimaliza.
Sana kwa swali mzuri. Mimi so far nimekuwa diehard wa two term na this is a high time ya viongozi pia wa two term kusimama na sisi kwa hii nini yenye tumeanzisha hii movement yenye tumeanzisha. Kwa hivyo mimi sina ule mgeni specific. Mimi ningetamani Ruto ndiye angekuja mwenyewe. Ruto angekuja ningefurahi sana, kwa sababu huyo ni mtu nimekuwa nikiimba. Lakini hata Mungu alikuwa na Yesu pia alikuwa na disciples. Kwa hivyo hapa tuko na Raymond Omolo, tuko na PS Mbadi, tuko na Okina Sudi, tuko na Farouk Kibet, tuko na Kipchumba Murkomen, tuko na Gladys Wanga, tuko na madisciples wa Ruto wengi sana, na ni watu wenye wakikuja tu hapa, najua hata mtu mmoja tu amemaliza hii shida yetu na atatusikiza.
Wengi sana.
Kwa hiyo mimi naomba wakina Raymond Omolo, tumeona venye mnasaidia watu, wakina Kipchumba Murkomen, wakina Kiborek, huyu mbunge wa Mogotio constituency ni kijana mzuri sana, kijana mwenye ako na future kwa leadership. Kwa hivyo tunamuomba hii siku ya Sunday, hii next week Sunday, akuje ahudhurie hii Vijana Tujue Gava movement ya kwamba tunailaunch hiyo siku. Kwa hivyo sisi tunaomba kwa sababu hapa pia kuna mahali tumelemewa kidogo ya kwamba pale lazima tukuwe na tents, lazima tukuwe na viti venye tumesema, lazima tukuwe na meza pale, na lazima tukuwe na PA system ya watu kuongea, at least tunasikia venye watu wanasema. Tunataka tutengeneze banner na tunataka pia merchandise pia wenye watakuwa hapo tuwa brand na hizi manguo zetu, ndio at least hii kitu ifanye nini, ishike attract watu wengi Kenya. Kwa hivyo mimi ningeomba ukiwa wewe ni fan wangu, wewe ni fan wangu, sababu mimi niko na mafans kutoka diaspora, kutoka Kenya na wapi na wapi. Kama wewe ni kiongozi Kenya, wewe ni fan wangu na uwezi fika, unaweza nitumia tu some, nini usaidizi wako, support wako kwa till yetu, till number. Till number yetu ni 4360 467. Hiyo ni till number inatoa Kennedy Ochieng. Kennedy Ochieng ni real name ya Nywele Sos. Kwa hivyo masupporters wangu na watu wa two term wote wenye wananiwatch, watu wenye wao wananipenda, mnaweza nitumia kitu kidogo pale ili tupate venye tunaweza fanya hiyo mkutano ikuwe successful. Na pia kama unataka kuja kwa hiyo mkutano, unaweza nipigia kwa namba yangu ya 0701 708235. Ukinipigia hapo uniambie mimi ni Raymond Omolo, ninakuja kwa hii mkutano. Mimi ni Gladys Wanga, nakuja kwa hii mkutano. Ama mimi ni Oscar Sudi, mimi ni Kipchumba Murkomen, mimi ni mtu fulani fulani so and so, na kupanga na napanga watu wangu ya kwamba Kipchumba Murkomen atakuwa hapa Sunday na anakuja kuangalia vile tuna launch hii mambo ya Vijana Tujue Gava. Kwa hivyo mimi nashukuru viongozi wote wenye watahudhuria hii siku ya Sunday, na nashukuru watu wangu wote na mafans wangu na viongozi wetu wote wenye watachip in kwa hii maneno. I think kitu inaweza sema, hata kama hutafika, support yako ni ya muhimu kwetu, kwa sababu hii kitu hatuwezi fanya si wenyewe kwa wenyewe, ni nyinyi ndio mnaweza tusponsor ili hii kitu ikuwe successful. All in all, naambia vijana wa Kenya, Ruto ndio president msafi kama pamba, hajawahi huwa hata mende, na tukisupport William Samoei Ruto, I think William Samoei Ruto atafanya wonders hapa Kenya. Yes.
Rudia namba kidogo.
Namba yangu ni 0701 70 8235. Hapo inatoa Kennedy Ochieng. 0701 70 8235. Till number ni 4360467. I think ukitumia support yako hapo utakuwa umetusaidia sana, kwa sababu tuko na vitu mingi za kufanya.
Na maybe pia mtu ni wa one time.
Kama wewe ni wa one term, kwa sababu hii ni movement ya wana Kenya wote. Hii ni tribeless na hii ni kitu ambayo inahusu Wakenya wote. Kama wewe ni one term unaweza tusupport. Kama wewe ni one term unaweza tusupport kwa njia yako yoyote. Unaweza kuja kwa hiyo mkutano ili usikie, kwa sababu wewe pia unaweza kuwa wewe ni kiongozi Na uko one term na hujui uko one term kwa nini? Kwa sababu tumeona viongozi wa one term, especially Sifuna ambaye ako kwa one term na yeye ndio kiongozi, anasema ati Mluya hawezi ishi mahali kuku hawezi kaa. Sasa mtu kama huyo Sifuna, wewe pia tunakuita ukuje kwa hii mkutano ili tukufanyie civic education. Yes, saa hii unapata mtu kama James Aggrey Orengo, yeye anapigana na Gladys Wanga Homa Bay, na yeye amewacha kaunti yake huko Siaya. Sisi watu wanakufa huko na hata hatuna hospitali. Kitu ametujengea maana ni mochari, na mochari utakufa na hatuna hospitali.
Yako Bungoma. Hiyo
So unakufa unapelekwa pale. Mtu kama Kalonzo Musyoka alipata uongozi Kenya akajenga jela.
jela.
Jela Wabukusu na Wajaluo ndio wamefungwa pale. Unaona? Matiang'i, Fred Matiang'i alipata nafasi nzuri hapa Kenya, akakuwa kwa education, akabadilisha basi za shule zote ni yellow. Akakuwa kwa polisi, mapolisi wetu akabadilisha uniform. Sasa hivi mapolisi wote wa Kenya wanavaa kama makanjo, kama watu wa traffic police. So hao ni viongozi ambaye wanasema one term kama wajui Ruto amefanya nini. So mimi naomba Matiang'i, Kalonzo Musyoka, hiyo jela umejenga hiyo si development. Naomba nani Sifuna, huyu mwenye anasema Mluya hawezi ishi mahali huko hawezi kaa.
Ajengewa mochari.
Na waomba James Aggrey Orengo, hiyo mochari yako yote, kujeni Sunday mfanyiwe civic education na kijana supavu, kijana mwenye ako na wisdom kuliko knowledge, anaitwa Nywele Sos, ako hapa Bunge la Mwananchi Jacaranda. Yes.